Hivi mimi nikimpa mtu heshima yangu asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi?
Nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu.
Kama mziki tulianza kabla yako, shahidi mama yako, tanambia nini? Kama nduma tulipiga kitambo, kitambo zaidi yako, tanambia nini? Hiyo ni ngoma ambayo Profesa J aliweza kuimba moja kwa moja. Ngoma hiyo alisema kwamba watu wengi hawakuweza kuifahamu anamzungumzia msanii gani, lakini kutokana na sakata ambalo limeweza kutokezea ikabainika moja kwa moja kwamba ngoma hiyo inamuhusu Diamond Platnumz. Profesa J amesema kwamba ngoma hiyo ukisikiliza mwanzo hadi mwisho utajua kwamba kuna watu ambao au kuna wasanii ambao moja kwa moja wanajifanya wanajua sana na wamefika mbali, lakini hawajui game imetoka mbali na sisi ndio waanzilishi wa mziki wa Bongo Flava. Kuna kipande ambacho Profesa J anasema hivi, nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Kipande hicho ndicho kipande ambacho Harmonize aliweza kukinukuu hivyo hivyo ambavyo Profesa J amesema. Harmonize alisema kwamba Diamond Platnumz aliniambia ikiwa mtu nimempa heshima na kumfanya kuwa na jina kubwa, basi lazima arudishe heshima yangu, la sivyo naichukua kwa ngumu. Huku Profesa J akitoa ngoma kabla ya tukio hilo kutokezea na kuimba nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Profesa J amekuwa upande wa Harmonize siku zote, huku akimwambia Diamond Platnumz anavyofanya sivyo, kwani sio busara kufanya mikiki ili kuweza kumzima msanii Harmonize. Profesa J amesema kwamba ngoma hiyo hakutaka Diamond Platnumz aitambue kana kwamba amemwambia yeye, lakini mwisho wa siku Harmonize ameweza kutoboa siri ambayo watu wengi hawakuweza kuifahamu. Anasema kwamba nikiangalia game ya Bongo Flava inaenda vizuri sana, lakini kuna watu wachache ambao wanaiharibu game hii kutia ndani msanii Diamond Platnumz, huku Harmonize akiwa na nia nzuri tu kwa wanamuziki underground wasaidia wafike mbali zaidi, lakini kwa upande wa msanii wa Diamond Platnumz yuko tofauti kabisa. Siku zote anataka kuonekana yeye ndio yeye, anataka kuonekana yeye ndio wa kwanza, kuona msanii mwingine yote ambaye anaweza kufanya zaidi yake yeye. Hivyo sivyo, watu hawaishi hivyo, kwani ikiwa tutaishi hivyo mziki wetu hautaweza kufika mbali kama wa Nigeria ambao mziki wao umefika mbali. Nigeria tunampata Burna Boy, tunampata Davido, tunampata Wizkid, Naira. Hao ni kati ya wanamuziki ambao wanasaidiana sana. Na ushangae show ya Davido akaingia Wizkid, na ushangae show ya Burna Boy akaingia Davido au Wizkid. Hiyo yote imetokezea kwa sababu ya upendo na kusapotiana na mziki wao kufika mbali zaidi. Lakini hapa Bongo Bongo mziki wetu utaendelea kufa na kufikia babaya, kwa sababu kila mtu anataka kuwa yeye wa kwanza, anataka kuonyesha kwamba yeye anajua kuliko wenzake. Naweza kusema kwamba ukurasa wangu wa maneno naweza kuushia hapa kwa sababu watu wengi hawanifahamu mimi ni nani, na mashairi yangu ninapotunga huwa yanamfikia mtu hususa, na mtu huyo sio mwingine ni alikuwa msanii Diamond Platnumz. Siri Harmonize ameweza kuivujisha, ambayo nitaka kwamba mtu yoyote asiweze kufahamu siri hii. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Profesa J amekizungumza? Na cha kuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Liza channel yako pendwa ya Theone Official, channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama